Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Na mimi niseme tu, kwanza nimpongeze sana msemaji aliyemaliza sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la maadili kumomonyoka limejipenyeza sana kwenye maeneo hayo anayoyazungumza Mheshimiwa Waitara, ushoga, ulawiti na ubakaji. Mheshimiwa, na usagaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani kila siku kama alivyosema pia Mheshimiwa Mwasi, idadi ya hizi kesi unazozisikia kila siku kwenye maredio kuhusu kulawiti, kuhusu kubaka, kuhusu watu kuoana wa jinsia moja, yani yanaendelea na kuendelea badala ya kupungua. Hii inaonyesha kwamba hata katika adhabu zinazotolewa, hizo adhabu bado ni ndogo mno. Mimi leo nitakuja tu na mfano, lakini kabla sijasahau niseme moja. Ukatili kwa watu wenye ualbino umeanza upya, na hii kwa sababu uchaguzi unakuja. Uchaguzi unakuja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Geita tayari wamefuata mtoto albino, tayari ukeketaji unaendelea. Haya mambo ya uchaguzi ndio yanaleta hayo mambo. Hiyo natoa taarifa serikali ilijue hilo. Mimi leo naenda kutaja tu mifano ili mpate uchungu wenzangu, muone tunakwenda wapi na taifa hili. Sisi tunawaonea huruma hata nyi wanaume. Nimefurahi leo wanaume wawili mmeongelea hili swala. Yaani sisi tunasikitika kwa sababu gani? Watoto wa kiume wakiharibiwa, hatutakuwa na wanaume wa kuendelea kuzalisha. Leo Japani wanabembeleza watoto wao wazae kwa sababu lile taifa limebaki na wazee tu. Sisi tuna uwezo wa kuzaa vizuri, lakini tunaanza kuwachezea watoto wa kiume. Ni balaa. Alafu leo tunasema kuna laana ya mafuriko, sijui dunia nani, udongo unatembea. Ni laana kwa haya tunayoyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu, nazungumzia mwaka huu tu peke yake, Bunju mtoto wa miaka 8 analawitiwa. Mtoto wa kiume huyo amelawitiwa. Mwezi wa 3 mtoto wa miaka 6 alilawitiwa na mwalimu. Mwezi wa 3 mwaka huu mke anapewa adhabu ya kulawitiwa kila akifanya kosa. Yaani yule mwanamke kila akifanya kosa adhabu yake ni kulawitiwa. Mwalimu alawiti na kutumia, anamlawiti mtoto wa kike, alafu anatumia vidole vyake kumchezea mtoto wa kike. Kilimanjaro, mama wa miaka 59 anafanya tendo la ndoa na kijana wa miaka 16. Mambo hayo muyaone yanavyoudhi. Mtoto wa kike abakwa na kulawitiwa kwa siku 90 huko Kahama. Haya, nakuja mwezi wa 5, mwanafunzi wa form 2 juzi tu amebakwa na mwalimu wake. Naenda Zanzibar madrasa, watoto kule wanalawitiwa na wenzetu walifanya vizuri, wale walimu wakamuondoa yule mwalimu. Maanake watoto wanaenda madrasa, kumbe alikuwa na walawiti. Handeni, wanaume wawili wambaka mama pamoja na mabinti zake wawili, binti yake mmoja akiwa mjamzito. Tunayaangalia tu. Mtoto wa msanii juzi anabakwa na baba yake mzazi. Nawapa yani hapa nawapa takwimu ili mpate uchungu wenzangu. Tusimame tukatae haya mambo. Tusimame tuone kabisa yafai. Na kuja jingine, ufukweni sasa hivi watoto wanalawitiwa huko ufukweni, mnajidai kuwapeleka watoto si wakaogelee. Wanalawitiwa kwenye maji mle, ndio mchezo inayofanyika. Sasa nije kwenye hili kundi la watoto walemavu. Jamani, niwaambieni hawa watoto walemavu ambao hawawezi kwenda popote ndio wanakuwa rahisi sana kubakwa na kulawitiwa. Nitawaambia kuna mtoto mmoja alikuwa anasoma sekondari pale Jangwani, alikuwa anatembea na wheelchair. Kuna mtu wa maana tu alikuwa anakwenda kumbeba yule mtoto na wheelchair, anamweka kwenye gari, anaenda kumlawiti msichana. Na nataka niwaambie, kwa bahati mbaya sana akampa na maambukizo ya magonjwa na yule binti alifariki. Na mimi nilihudhuria huo msiba.
Na aliyemfanyia hivyo ni mtu mwenye akili timamu, tena mwenye nafasi. Sasa ndio nataka niwaambie, mashuleni huko nataka niwaambie kumeharibika. Mashuleni mchezo wa kulawitiana, sijui kusagana, yani ni wa kawaida. Na mikoa inayoongoza nilishaitaja. Mkoa wa Morogoro na shule zake, mkoa wa Dar es Salaam na shule zake, Dodoma na shule zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana tunasema adhabu ya kumfunga mtu miaka 30 unamwacha gerezani bado anapata zile hisia. Na kule gerezani si ajabu atawabaka wale wafungwa wengine. Adhabu hiyo imepitwa na wakati. Leteni mswada bungeni hapa. Mheshimiwa Gwajima unajitahidi, lakini kwa nini ubebe wewe peke yako? Katiba na sheria anafanya nini? Waziri wa mambo ya ndani uko wapi? Waziri wa utumishi uko wapi? Waziri wa TAMISEMI mko wapi? Tunataka mlete sheria hapa. Hatutaki hayo mambo ya miaka 30. Anaenda kula ugali wa bure kule. Waje hapa tuwahasi ili na wao wakae tu. Naomba wanawake wote, wanawake simameni. Wanawake simameni, tupinge kabisa.
Mheshimiwa Dr. Thea Ntara.
Mwenyekiti Taufiki. Mwenyekiti wangu Taufiki, simama kwenye nafasi yako.
Mheshimiwa Dr. Thea Ntara.
Wanaume pia. Wanaume.
Mheshimiwa, muda wako umemalizika. Una